Wa Longa TV, karibu tena kwenye Longa Sports. Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu ya mwanzo ya mwezi huu wa pili. Kwenye Longa Sports huwa tunazungumzia michezo kadha wa kadha ambayo imezidi kutokea. Langu jina naitwa Grace Peter, lakini niko na Jackson Silo pamoja na Kili. Tutakuchambulia michezo ambayo imetokea. Jackson Silo, hujambo?
Mimi sijambo kabisa.
Weekend hiyo iliyopita tumeona mechi kadha kadha imecheza. Tumemwona Simba anacheza na Coastal Union na Simba kuibuka ushindi wa mabao 2-0. Mechi hiyo unaionaje?
Ulikuwa ni moja kati ya mchezo bora sana, labda nikwambie hivyo, kwa sababu tulitegemea ni Coastal Union ambayo pengine ingefungwa magoli kama ya msimu uliopita. Ukumbuke mara mwisho wanafungwa katika dimba la Uhuru mabao 8 na Simba, lakini kwa namna ambavyo kocha Juma Mgunda alikuwa anaenda na consistency ya matokeo mazuri tangu mwezi Disemba, haukuwa mchezo mrahisi kwa Simba, pamoja na kwamba katika mchezo ule unajua ni Simba ambayo kwa sasa ina kiasi kubwa sana cha viungo wengi ambao wanaweza kufunga. Najaribu kumtazama mtu kama Francis Kahata, mtu kama Sharafu Eldin El Shibub na wachezaji wengine ambao wanacheza kama midfielders lakini wana uwezo pia wa kufunga. Sasa ukijaribu kutazama katika siku ya juzi, naweza nikamtazama moja kati ya wachezaji ambao walikuwa katika kiwango bora sana, ndio ambao wamefunga magoli yote mawili, Gerson Fraga. Ni moja kati ya wachezaji ambao binafsi kwa mtazamo wangu tangu anaingia katika kikosi cha Simba, naweza nikasema huu ndio mchezo wake wa kwanza kwangu kuonyesha performance yake nzuri, na umeona namna ambavyo aliweza kuisaidia Simba, anatulia na mpira, anaweza akapiga penetration passes, anaweza akahold mipira na kupiga zile set pieces za chini ambazo pengine labda tulitegemea sisi kazi ambayo ingefanywa na Kagere ambaye pamoja na kwamba alishinda goli lakini hakuweza kufunga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ulikuwa ni moja kati ya mchezo bora sana, pamoja na kwamba kwa sasa ni mtu kama Meddie Kagere ambaye anasimama kama final striker, lakini ukumbuke bado ana viungo wengi nyuma ambao wana uwezo wa kumsaidia yeye kuweza kuscore muda wote, na ndio maana kocha Sven tangu aichukue Simba ameonekana akifaulu sana katika mfumo wa 4-1-4-1 ambapo mbele nategemea kumuona mtu kama Meddie Kagere.
Kumbukumbu zangu zinanikumbusha kwamba mmoja kati ya mchezaji ambaye alisainiwa ndani ya klabu ya Simba ambaye alikuwa anatupiwa lawama nyingi za kumwaga, wengine walikuwa wanamuita Muhindi kutokana tu na performance yake ambaye alikuwa anaionyesha. Sasa nahisi Fraga yeye ameanza kuizoea timu na kuanza kuonyesha performance nzuri zaidi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini vile vile Yanga alicheza na Mtibwa Sugar na Yanga kuibuka ushindi wa goli 1-0, bao ambalo lilifungwa na Molinga, mchezaji ambaye naye wakati anakuja katika timu ya Yanga maneno yalikuwa mengi sana. Kili, unauzungumzaje mchezo huu kati ya Simba na Mtibwa?
Ni moja kati ya michezo mizuri ambayo tumepata kuiona hapa karibuni. Ya Yanga waliingia katika ile mechi na Mtibwa nao wameingia, wote wakiwa wanataka pointi 3. Sasa mimi nafikiri kwa upande wangu kama sijakosea, Yanga jana alishinda goli moja, goli alilofunga Molinga. Molinga ukiangalia mechi za hivi karibuni alikuwa hapati nafasi za kufunga sana magoli. Na nadhani mara ya mwisho alifunga Singida, mechi iliyofuata hajafunga na mechi hii amekuja kufunga. Lakini performance kubwa ni tumpe pongezi Ditram Nchimbi ambaye alitoka bench na akaingia na kufanya mabadiliko na kupiga ile cross ambayo ilimkuta Molinga, Molinga akaweka mpira kimiani. Na kwa upande wa Ditram sina shaka naye sana. Sina shaka naye kwa sababu ana gain momentum ile, tuseme ana gain momentum, anazidi kupata na kikosi kinazidi kuelewana. Lakini pia credit tumpe kocha, sio? Kwa sababu kocha kuna kitu anajaribu kuweka kwa Yanga. Ukiangalia sasa hivi Yanga wanacheza zile pasi fupi fupi sana, afu kwa haraka, yani wanakuwa na spidi kubwa na pasi fupi fupi hizi kwa haraka wakiwa wanaelekea kwa lango la mpinzani. Kilichobaki tu ni maelewano pale mbele. Pale mbele nani aanze, nani apungue. Wajenge chemistry fulani ambayo itakuwa nzuri pale mbele, ile utatu wa Bernard Morrison, Moringa nadhani na mtu mwingine labda kama ni Ditram au Yekpe, nadhani itakuwa kitu kizuri na watapata magoli mengi, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa jana ametengeneza nafasi nyingi. Young Africans wametengeneza, kuna nafasi alipata Patrick, nadhani ilikuwa nafasi ya wazi, sijui alitaka kupiga vipi ule mpira, lakini angetulia pale alikuwa anapata magoli na magoli jana angekuwa zaidi ya matatu. Lakini kuna swala la katika mchezo huo kuna swala la physical battle tuliona pale ambapo Humud nadhani alikuwa anajaribu kumzuia kweli Bernard Morrison. Bernard Morrison ni aina ya wachezaji ambayo ukimwachia press, kwamba ukimwachia ni akageuka, I say nadhani utakuwa unasimulia vitu vingine. Sasa ukiangalia pale Umuda alikuwa anajaribu Bernard Morrison akitoka, akiwa anatoka pembeni anaingia katikati, Umuda anakuwa anaenda kumpress, anaenda kumzuia, lakini Bernard Morrison akijaribu kwenda wide akiwa anakimbilia kule engo za mwisho, alikuwa anakutana yule kijana Kibwana Shomari, lakini pia and Joseph Shindika na alikuwa anakaba. Kwa alikuwa anakaba almost na watu watatu. Ndio maana jana unaona kidogo Bernard Morrison alishindwa kuonyesha vitu fulani hivi, lakini all in all alijitahidi katika mechi ile, na unaona performance Yanga inazidi kuwa vizuri katika msimu huu, na nadhani Yanga kuna kitu kitakuja kizuri zaidi.
Kwa ufupi tu, jana Bernard Morrison alidhibitiwa kiunaga ubaga na kushindwa kuonyesha ule udambu wake wa kutembea juu ya mpira. Lakini vile vile Azam FC nao walikutana na Mbeya City na kutoka suluhu ya kufungana bao 1-1. Jackson Silo, hii unaionaje Azam FC kutoka suluhu pamoja na Mbeya City, kitu ambacho wanashindwa kumkimbiza yule mtu ambaye yuko kawazidi pointi, ambaye yuko kileleni mpaka dakika hii, Simba Sport Club?
Unajua, ukijaribu kuitazama kwa sasa hivi Azam ni moja kati ya timu bora sana. Ukizungumza zile top up timu kubwa hapa Tanzania bara lazima utaiweka Azam, lakini kwa kipindi cha hivi karibuni ni Azam ambayo imekuwa na kikosi kizuri na imekuwa na kikosi kipana tu, lakini shida ni kwamba wanapotengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuziconvert kwa magoli, kwamba wanakosa final striker ambaye anaweza kukuadhibu muda wowote. Leo ukienda kwa Simba utakutana na mtu kama Meddie Kagere ambapo ukijisahau tu dakika mbili basi ameshacheka na nyavu. Lakini kwa Azam mpaka wakati huu tunavyozungumza ni Chirwa pekee ambaye anasimama kama final striker, pamoja na kwamba katika mchezo wa juzi pia tumemwona Richard George naye akifunga goli ambalo liliwarudisha Azam mchezoni, na tuliwaona namna ambavyo walivyokuwa na create nafasi na kuanzisha mashambulizi yao katika eneo la katikati. Kwa namna ambavyo mfumo walioanza nao kocha wa Azam ni 4-4-2, maana mfumo flat, lakini tuliona baadaye alikuja kubadilika sasa na kuweka 3-5-2, na maana akiweka viungo wengi katikati, kitu ambacho kwa kiasi fulani kilimsaidia yeye kuipushi timu mbele na kuongeza mashambulizi, lakini kwa kiasi fulani pia walipunguza. Unajua, unapoweka 3-5-2 ina maana unapunguza idadi ya mabeki, baadaye ya wanne wanabaki watatu. Sasa hii inamaanisha utakuwa na central defender mmoja, kitu ambacho wale kama timu unaenda kukutana nao, kwa mfano Mbeya City walikuwa wanacheza 4-3-3, na maana ni moja kwa moja hiyo inakuwa ni 2 against 1, na maana wewe central defender wako mmoja pamoja na washambuliaji wawili wa Mbeya City. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimpa shida pia sana Azam siku zile kuweza kutengeneza nafasi na kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapenetrate katika safu ya ulinzi ya Mbeya City. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda bado naitazama kama ni Azam ambayo ina shida zaidi katika maeneo mawili, especially katika eneo lao la kiungo. Unajua siku hizi inabidi uwe na faida mojawapo. Kwa mfano Simba, siku hizi Simba wana option mbili, kwamba pamoja na kwamba hawana washambuliaji wengi ambao ni natural strikers kama Meddie Kagere, lakini wana viungo wengi ambao tunasema ni attacking midfielders, kwamba wanaweza wakashambulia muda wote na kucreate nafasi na kutengeneza magoli. Kwa hiyo kwa haraka haraka bado Azam wanahitaji kufanyia marekebisho katika hilo eneo. Nadhani kwa siku zinazokuja pengine wanaweza kufanya vizuri, lakini sioni Azam ambayo ikienda kugombania ubingwa.
Yote kwa yote, mechi ambazo zimechezwa weekend hiyo, Simba yuko kileleni na alama zake 47, lakini anafuata na Azam ambaye yeye ana alama zake 37, lakini watatu ni Young Africans ambaye yeye ana alama zake 31. Msimamo wa ligi uko hivyo, timu tatu ambazo zipo kule kileleni. Ukiachana ligi kuu Tanzania bara, pametokea na tuseme mzozo ama kitu ambacho kimetokea kimeteka hisia za watu, hasa sisi wana michezo, ni kuhusiana na sakata zima la waamuzi kutofanya maamuzi ambayo yako sahihi katika mechi tofauti tofauti ambazo zimeendelea kupigwa. Tatizo hasa ambalo sisi tutaka tulizungumzie hapa, waamuzi wetu wa kibongo wapi wanakwama kushindwa kutafsiri kanuni za mpira haswa wakiwa uwanjani? Kili.
Ya, kwa upande wa waamuzi au sio? Mimi nafikiri kwa upande wa waamuzi kidogo wamekuwa na shida. Ukiangalia hata katika michezo miwili mitatu, kwa upande wa mchezo wa Yanga lakini pia mchezo wa Simba, Katika yote michezo hiyo tumeshuhudia waamuzi wakichezesha katika kiwango ambacho sio, lakini pia hata katika dabi Jonesia Rukyaa alionekana kidogo kidogo kama ile game ilimshinda, na ingawa alijitahidi kwa upande wake, lakini kidogo unaonekana kuna makosa mengi ambayo yalifanyika. Na swala kubwa ambalo linalalamikiwa ni kutokuwa kuna ushirikiano mzuri baina ya wake, aidha akiwa linesman wa kwanza, first nani mshika kibendera wa kwanza au wa pili, wote wamekuwa hawana ushirikiano mzuri na haswa inapofika wakati wa kusema kwamba hii ni offside au hii ni tukio fulani limenanili, wanakuwa hawako sahihi na hawako sahihi na vitendo vyao, na hii inatokana na pressure. Unajua pressure, waamuzi wengi wanapata pressure sana, wanakuwa under pressure kwa sababu ukiangalia kwa upande wa leo kwamba amechezesha mechi hii, wamemwambia bwana hii foul ule ile ilikuwa offside, unaona. Mechi ijayo anasema mbona niliwapa Simba offside, hii mechi hii mimi si wapi bwana. Hata kama Simba yuko katika position nzuri ya kufunga na yuko free. Ukiangalia kama mechi ya juzi ile. Mechi ya juzi Simba walinyimwa goli moja ambalo ilikuwa iko offside. Meddie Kagere alikuwa yupo offside, lakini mwamuzi akaweka offside. Ni kutokana na mechi iliyopita kwamba yule mwamuzi wakati alitumia akasema kwamba bwana mbona umewapa mechi, nadhani mechi ilikuwa mechi na Namungo ile pale. Mechi na Namungo. Sasa walisema kwamba refa umempa Meddie Kagere goli ambalo liko offside. Kweli liko offside, lakini mechi iliyofuata Kagere hakuwepo offside, lakini kwa sababu mwamuzi anajua kabisa ile mechi alilalamikiwa, akashika kibendera akasema kwamba ile offside, lakini mimi nafikiri haikuwa offside ile kabisa. Sasa wanakuwa under pressure waamuzi wengi, na ni tatizo ambalo lipo kwa waamuzi wengi wa Kitanzania. Lakini pia nadhani kwa upande wangu mimi watu wanasema na kuna maoni mengi ya watu wanasema labda kwa sababu waamuzi labda watakuwa labda wanapewa chochote kitu, unajua. Lakini mimi sifikiri kama chochote kitu kinaweza kusababisha mtu akachezesha vibaya, kwa sababu usipokuwa na pesa, na sio kila mtu anategemea kwamba ni pesa, na maki ukiangalia waamuzi wengi ni wanafanya kazi zao, wengine walimu, wengine wanajeshi. So sidhani kama ile pesa inaweza kumpelekea yeye kufanya vile. Lakini pia pesa nayo inaweza kapelekea kwa upande mwingine, kwa sababu tumeshuhudia sio hapa tu, kuna hata Afrika huko na mbele, kuna baadhi ya marefari wanapokea rushwa na wanachezesha game unfair. Sasa ni wakati tu waamuzi wetu kujitathmini na wajue ni nini wanachokifanya, au vipi bwana? Kwa sababu unapochezesha mpira sio kwamba wewe Tanzania ndio inakuangalia nje, na mwamuzi ndio tuseme anasimamia sheria zile 17 za mchezo katika mpira wa miguu. Sasa unavyosimamia zile sheria bila kufata misingi na maadili, unapoteza ladha ya mpira katika mpira wetu wa Kitanzania. Na nadhani nitoe wito tu kwa waamuzi wawe fair katika maamuzi yao, kwa sababu mwendelezo unavyoendelea hivi inaonekana ni waamuzi ambao sijui kama wanapewa ni pesa, sijui kama viwango vyao ni chini. Mimi nafikiri kama ni viwango vyao viko chini, sidhani kama ni pesa. Ya, ndo maoni yangu mimi ndo nafikiri hivyo nadhani.
Kwako Jackson Silo, unalizungumzaje hili la waamuzi wetu wa kibongo kushindwa kutoa maamuzi ambao yako sahihi katika mechi tofauti tofauti ambazo wao wanachezesha, kuto kujiamini ama ni vitu gani ambavyo wao vinawapelekea kutofanya maamuzi ambayo ni sahihi?
Unajua, hiki ni moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza sana especially katika wiki iliyopita, lakini kwa kipindi kirefu sana nimekuwa nikijaji sana kuhusu hili swala. Unajua, ujaribu kutazama kwanza, TFF wanatakiwa watambue kwamba miongoni mwa mchezo ambao unapendwa zaidi hapa nchini basi ni mchezo wa soka. Kwa hiyo kwa hali hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi kwamba namna ambavyo mashabiki na wadau wa soka wanalalamikia kuhusu waamuzi, ukumbuke hata idadi ya watu pia kujitokeza viwanjani kwenda kushuhudia mechi inaweza ikapungua, kwa maana wanachoenda ukishuhudia sio kile ambacho wanachokitarajia wenyewe kwenda kukikuta. Lakini jaribu kutazama swala hili limekuwa ni moja kati ya swala ambalo limekuwa likijenga picha tofauti tofauti na mitazamo tofauti tofauti machoni pa watu, wengine wakisema kwa sababu ni timu kubwa zinabebwa, wengine wakisema hivi. Lakini mimi binafsi natazama kama ni elimu tu ndogo kwa baadhi ya waamuzi wetu katika sheria namba 11 kwamba sheria ya kuotea. Hii ni moja kati ya sheria ambayo imekuwa specific sana kwamba na imekuwa ina shida sana katika kuitafsiri, hali iliyopelekea mpaka wenzetu barani Ulaya kuweka teknolojia ya VAR, Video Assistance Referees, ambazo zinamsaidia refa kuamua matukio, baadhi ya matukio akiwa uwanjani. Kwa hiyo binafsi kwa mtazamo wangu, kwa baadhi ya matukio ambayo nimeyashuhudia, kwa mfano Namungo dhidi ya Simba, goli la tatu ambao wanafunga Simba, of course ilikuwa offside, lakini refa akaweka kati. Ukijaribu kutazama hata amezungumza hapo mchezo wa Simba na Yanga dabu ilifikia wakati Jonesia Rukyaa alikuwa Alikuwa katika pressure ya hali ya juu sana kuamua matokeo. Kwa kiasi fulani unaweza ukazungumza swala la pressure kwamba timu ndogo inapokuja kucheza na timu kubwa, kwa hiyo refari mwenyewe anakuwa anahofia kwamba hapa nikiijaji vibaya Simba ambayo inahitaji kupata matokeo itaniletea shida kidogo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa yupo under pressure sana. Lakini mimi binafsi sitaki kuliongelea sana, kikubwa TFF wachukue hatua katika maeneo mawili, labda kwa kumaliza hilo kwamba anapokosea mtu hutakiwi kumpa onyo, anapokosea mtu unatakiwa umwadhibu, ndo maana ya sheria. Sheria hutakiwi kutoa onyo. Lakini jambo la pili, inabidi wafahamu kwamba ni Watanzania wengi sana wanaopenda mpira wa miguu. Kwa hiyo katika hili pia waangalie namna ambavyo wanaweza wakaweka elimu either ya coaching courses ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, especially katika sheria namba 11, namna ambavyo waamuzi wetu wanaweza wakawa trained vizuri, pamoja na kwamba nimesikia na kwa wakati wengine nimeshuhudia baadhi ya wakufunzi wenye beji za FIFA, CAF wanawafundisha marefari wetu, lakini huu ni wito kwangu kwao kwamba wanahitaji kutoa elimu ya kutosha sana kwa marefari wetu. Mimi nimpongeze sana, nisiwe mnafiki, refari kama Elisa C, moja kati ya marefari ambao wamekuwa na ubora sana akiwa kama refari wa kati, pamoja na kwamba marefari wa sasa wameonekana wakikwamisha sana na marinesmen either line 1 ama line 2, lakini mwisho wa siku tuwapongeze kwa kile kidogo anachokifanya na hizi kasoro ambazo zinaendelea, basi waendelee kujifunza zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaziondoa katika mpira wetu na kuongeza ubora zaidi wa ligi yetu, tupate timu bora ya taifa ili tuweze kufanya vizuri pia kimataifa.
Labda mimi cha kuongezea hapo, labda ningeongezea kwa upande wa marefalizi. Marefalizi imeonekana ile mikimbio yao uwanjani, zile work rate zimekuwa haziendani kwa sababu sheria inasema kwamba unapokuwa refari eneo la tukio natakiwa ndani ya mita 10 zile, uwe ndani za ile mita 10. Kuna unapata kwa mfano katika mechi ile ya Simba ile na Yanga, yule mwamuzi alikuwa mbali, ile tukio la Pascal Wawa alikuwa mbali. Sio vibaya kwamba yule ni mwamuzi na madhaifu yake kama binadamu, lakini anatakiwa wajaribu kufanyia. Unakuta waamuzi wengine tumewashuhudia hapa, au sio Jackson, kwamba unakuta waamuzi wengine hawapo physically. Unakuta ndio anaweza kutafsiri sheria lakini hayuko physically, hawezi kukimbia na hawezi kuendana na ile pressure na ile kasi ya mchezo. Kwa hiyo ile inapelekea kutoa maamuzi yasiyokuwa sahihi, kwamba anakuwa ana option mbili, yeye kafanya kweli hajafanya, kafanya hajafanya. Kwa hiyo ile mimi nadhani mikimbio ile work rate waziongeze marefali kwa upande wangu mimi. Ndio hicho ndo cha kuongezea.
Sawa, mpira wetu wa bongo huo ndo vitu kama hivyo vinatokea. Mimi naamini ama nahisi shirikisho la soka nchini TFF wametazama ili kwa jicho la tatu na naamini kabisa watalifanyia marekebisho. Tukiachana na habari za kimichezo za kitaifa, tukaangazie kimataifa ambapo England huko Premier League mechi ambazo zinaongoza ni Liverpool ambaye yeye ndo kinara kabisa na alama zake 73, akifuatiwa na Man City akiwa na alama zake 51, lakini vile vile Leicester City akiwa na alama zake 49. Hizo ni timu tatu ambazo zipo kule kileleni katika ligi ya England, lakini timu nne ambazo zinaburuta mkia katika timu hiyo ya England ni Aston Villa, yeye akiwa nafasi ya 17 na pointi zake 25, West Ham akiwa nafasi ya 18 na alama zake 24, lakini vile vile Watford akiwa nafasi ya 19 na alama zake 23, lakini Norwich City yeye akiwa nafasi ya 20 na alama zake 18. Tunaona timu ya Mbwana Samatta Aston Villa ilicheza na Bournemouth na Aston Villa kushindwa kuibuka ushindi katika mechi hiyo, kufungwa magoli 2-1, japo ile goli moja lilifungwa na Mtanzania Mbwana Samatta. Katika hili kile nataka tuzungumze, Mbwana Samatta kama Mbwana Samatta ana jukumu lolote la kuisaidia timu yake Aston Villa isishuke daraja?
Sana sana, kwa sababu ni yani Mbwana Samatta anahitajika kwa kiwango cha 100% niseme kuisaidia Aston Villa, kwa sababu ili timu isishuke daraja inahitaji magoli mengi na ushindi na pointi 3 ndo zinahitajika. Sasa jukumu la Mbwana Samatta ni kuweka mpira wavuni. Sasa ameletwa pale ili kufeed. Unajua mchezaji anapoletwa katika klabu hususan katika misimu hii ya sama, unakuta klabu haisajili kutokana mapengo yale. Yani Kuongeza, yani tuseme ina feed sehemu ambapo ina mapungufu machache. Haifanyi usajili ule mkubwa kama dirisha kubwa. Ili dirisha dogo kwa ajili ya kufeed sehemu ambazo zina mapungufu kutokana Mbwana Samatta kasajiliwa, kila mtu anajua kwa sababu ya yule Mbrazili nadhani yuko majeruhi nadhani almost msimu mzima. Sasa amekuja kuchukuliwa ili kuisaidia timu yake na kupata mabao. Sasa Mbwana Samatta ameanza vizuri, nadhani njia yake inaonyeshwa kabisa na ameanza vizuri katika mechi iliyoisha, anapiga heda nzuri kabisa na anaweka kambani, ingawa hawakupata matokeo katika hiyo mechi, lakini Mbwana Samatta alionyesha kitu na Watanzania wengi walifurahia katika mechi hiyo. Sasa Mbwana Samatta mimi nadhani kwa upande wake anajua nini anachokifanya, na yule ni moja kati, mimi sidhani kama umjui Mbwana Samatta, na kila mtu anajua uwepo wa Mbwana Samatta akiwa anacheza uwanjani. Ni mchezaji mzuri kwa kweli, na nadhani ataonyesha chochote na mpaka msimu huu unaisha. Mimi nadhani Mbwana Samatta kwa ameonyesha chochote, kwa sababu hata hii mechi impact zao. Lakini pia tukirudi nyuma tumeangalia ile partnership ya kina MNS ile ya Messi, Neymar na Suarez kwa kipindi kile, nadhani uliona. Kwa hiyo partnership ikitokea nzuri pale mbele, chemistry ikiwa nzuri, nadhani magoli mengi yatakuja. Yatakuja na timu yake inaweza ikanusurika bila kutokushuka daraja. Na mimi na imani hiyo kabisa kwamba Aston Villa mwaka huu atashuka daraja, kwa sababu yupo fighter pale Mbwana Samatta na ataisaidia timu yake kuendelea mbele, na msimu ujao inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutaiona Aston Villa na Mbwana Samatta akiendelea kupeperusha bendera yetu ya Kitanzania kule barani Ulaya.
Inshallah dua zote ziende kwa Mbwana Samatta. Jamani, sio kwamba ni Samatta ananyimwa na mipira na vitu kama hivyo, ni chemistry tu ambayo inatafutwa hapo kati ili tuweze kumshuhudia Mbwana Samatta akifanya makubwa zaidi ndani ya kikosi cha Aston Villa. Jackson Silo, unamzungumzaje Mbwana Samatta ndani ya kikosi cha Aston Villa?
Ni moja kati ya kiwango bora sana, nisingependa nilizungumzie sana. Unajua mechi yake ya kwanza ni dhidi ya Leicester City katika kombe la Carabao lile, na hakuwa na kiwango bora sana. Alicheza dakika almost 66, pamoja na kwamba ni kama aliumia tu baada ya ile cross kupigwa na Grealish, yeye wakati anataka kwenda kufunga kidogo mguu kastuka, lakini pia kwa namna ambavyo kocha mwenyewe alisema nitamtrain kidogo kwa dakika 60 tuone namna na kitu gani atafanya. Kwa ile mechi hakuwa na kiwango bora sana, lakini tumeona namna ambavyo amezidi kugain momentum katika mechi inayofuata ligi kuu soka pale nchini England, anafunga katika eneo ambalo sio wengi kama wangetegemea kama angefunga, lakini amefight na ameweza kufunga. Na nadhani kikubwa ni combination tu ya timu, muunganiko wa timu ndio kitu pekee ambacho kitamsaidia zaidi Samatta kuweza kufanya vizuri, pamoja na kwamba kunakuwa kuna mengi yamezungumzwa kwa Grealish ambaye ndo king pale Aston Villa, ambaye ndo captain pia, yeye ndo amekuwa mwenye maamuzi ya mwisho sana. Unajua huyu ni moja kati ya nyota wakubwa sana. Kuna wakati kocha Pep Guardiola, Klopp, kocha Jose Mourinho alikuwa anamhitaji katika vilabu vyao. Kwa hiyo huyu ni moja kati ya wachezaji bora sana, lakini kwa mfumo ambao usual amekuwa akiutumia sana kocha Dean Smith ni 4-3-3, na tumeona hata juzi akitumia hivyo hivyo mbele akikaa Gazi, yeye mwenyewe Samatta akisimama kama central striker, lakini katika eneo la kushoto huku akikaa Grealish ambaye kuna wakati pia ameonekana akirudi katikati akicheza kama defensive midfielder kutafuta mipira na kuisogeza mbele. Kwa hiyo binafsi nadhani bado chemistry ya timu na combination bado inaendelea kutafutwa kuona ni Samatta anakaa wapi na sisi tumpe mipira muda gani, atakuwa katika engo gani. Kikubwa tuendelee kusubiri na tuendelee kuwa wavumilivu. Nadhani kuna mengi mazuri yanakuja kwa Mbwana Samatta. Kikubwa Tanzania wawe na subira na tuzidi kumuombea.
Kikubwa dua. Sisi mpaka hapa tulipofikia ndani ya Longa Sports hatuna la ziada. Naamini tumekujuza habari za kimichezo vizuri zaidi na naamini utakuwa umetuelewa vyema kabisa. Langu jina naitwa Grace Peter, lakini nilikuwa naye Kili pamoja na Jackson Silo. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Crew nzima ya Longa Sports. Ciao.